Softly with his
E bana, leo tunakuja kitofauti sana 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 sana, na wakati naingia humu ndani kutana na bonge la vibe bana, washikaji wana vibe sana. Hii ni bendi inajulikana kwa jina la The Hurricane Band. Nimeomba nitaje jina kwa swag, The Hurricane Band. E bana, tutapiga nao story nyingi sana kuhusiana na muziki huu wa dansi. Kuna vitu ambavyo unajua huvijui, game la muziki wa dansi ilikuwa linapotea. Tutapata kujua story nyingi kuhusiana na wao, au sio? E bana, kiongozi, mambo vipi kwanza huko ulipo kwanza, huko kwa mbali mbali? Ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Poa poa.
Mwanangu kiongozi umenenepa, alafu waimbaji wako naona kama nao wembamba fulani hivi.
Wamenawili katika mtindo wa tofauti. Mimi nimenawili kinyama, wao wamenawili ngozi na nini na mambo mengine.
Okay, kwa mtu ambaye haijui Hurricane au anaijua lakini haijui vizuri, angetamani kujua Hurricane ilianzishwa lini?
The Hurricane Band ilianza mwaka 2015, lakini ilianza kama Pwani Raha, jina lilikuwa Pwani Raha. Ilikuwa Pwani Raha kwa sababu Dar es Salaam ni pwani, tuko katika uwanda wa pwani huu na tuna barizi upepo wa bahari, kwa hiyo ikawa ni Dar es Salaam na Pwani Raha, Pwani Raha na Dar es Salaam na Dar es Salaam na Pwani Raha. Lakini tukajikuta tukafikia sehemu tunalazimika kubadilisha jina kwa sababu tulikuwa tunapiga mziki mchanganyiko. Sisi kama tunavyofanya mpaka leo tunapiga mziki mchanganyiko, mziki wa aina yoyote tunafanya. Kwa hiyo ile hype yetu sasa, ile kimbunga chetu, ile burudani yetu kuwa ya hype kubwa, ikatulazimu kubadilisha kwa sababu branding ya Pwani Raha ilikuwa inamfanya msikilizaji aamini kwamba tunapiga aina mziki mmoja tu wa muziki ya pwani, wakati sisi tunapiga mziki mchanganyiko na tunabadilika na tuna vibe la kutosha. Kwa hiyo tukajikuta tuna demand ya kubadilisha jina, tukabadilika na sasa tunaitwa The Hurricane Band. The Hurricane maana yake ni hiyo hiyo kimbunga, kimbunga kwa sababu sisi ni kimbunga kazini. Unapotukuta kazini ni kama kimbunga, unapovamiwa na kimbunga kile kinakubeba na upepo kinakupeperusha. That's us.
Mjini hapa kuna bendi nyingi sana, bendi zipo nyingi sana. Nataka nijue tofauti au kitu gani special ambacho kipo ndani ya The Hurricane Band ambacho huwezi ukakikuta sehemu nyingine yoyote ile.
Nitazungumza vitu viwili. Cha kwanza ni mchanganyiko wa vipaji vikubwa sana. Tofauti na bendi zingine ambazo siwezi kuzitaja, lakini naamini kwenye bendi unakwenda unakuta watu wanne wako talented sana, watu watatu wanawasindikiza wale wanne wapo kawaida. Lakini The Hurricane, kitu kimoja cha kwanza ni hicho kwamba kila mmoja kwenye nafasi yake ni mkali sana kama unavyowaona. Yaani kila mmoja kwenye engo yake ni mkali vibaya mno. Hilo la kwanza. Lakini la pili kubwa, The Hurricane ni platform ambayo inaruhusu vipaji kuonekana tofauti na sehemu zingine. Sisi hapa kila mmoja anayekuja na kipaji chake tunahakikisha sisi tuna act kama catalyst, kichochezi cha kipaji chake kusogea zaidi kwa msikilizaji na mlaji. Kwa hiyo bendi hii ukija na kipaji chako lazima kitaonekana. Tutahakikisha mteja na mlaji anaona kipaji chako. Ndio tofauti kwamba kuna sehemu unaweza kwenda na kipaji chako lakini kisipate fursa ya kuonekana. Hapa fursa ni wazi kwa vijana wote wote wote, wanakaribishwa sana. Hapa ni free platform, karibu sana.
Okay, miaka kadhaa nyuma muziki wa dance ulikuwa mkubwa sana, muziki wa bendi ambao mnaofanya nyie. Na najua ushafanya research nyingi mpaka umeshajua makosa ambayo waliyafanya mpaka muziki wa dance ukapotea. Nataka uniambie ni makosa gani ambayo waliyafanya jamaa wengine wa muziki wa dance mpaka ukafanya muziki huu ukateleleka kwa muda fulani.
Well, mimi naamini muziki wa dance bado upo, lakini sisi muziki tunaofanya kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzoni ni mchanganyiko. Sisi tunafanya bongo flavors, tunafanya aina yoyote ya muziki. Kwa hiyo sisi sio bendi ya dansi peke yake. Sisi ni bendi ya muziki The Hurricane. Tunafanya muziki wa aina zote. Ndio maana tunaimba nyimbo zile zinaitwa za dansi ambazo ni rumba, tunaimba salsa, tunaimba R&B, blues, country music, everything. Cha-cha, sweet reggae, reggae, everything. Burudani zote hapa zinapatikana. Kwa hiyo sisi hapa sio bendi ya dance per se. Hii ni bendi ya muziki ujumla. Sisi tunafanya mchanganyiko wa muziki kulingana na mahitaji ya mteja. Ndio maana tofauti nyingine ya The Hurricane Band na bendi nyingine, bendi hii unaweza kuikuta sehemu fulani ikapiga muziki mwingine na kesho ukakutana nayo sehemu nyingine ikapiga muziki mwingine. Kwa Kwa hiyo ni bendi inayopiga muziki kulingana na mahitaji ya wateja.
Umezungumzia kuhusu kupiga muziki kulingana na mahitaji ya mteja na mahitaji ya mnaimba Bongo Flava na nyimbo nyingine nyingi. Mna nyimbo nyewe wenyewe official, nyimbo za kwenu ambazo mnaziimba labda?
Of course zipo. Tumesha rekodi nyimbo mbili. Na zimeshachezwa chezwa sana na zinaendelea kuchezwa kwenye vyombo vya habari. Yeah.
Wakati nafika hapa niliambiwa kuna usajili mpya leo unafanyika, nikatamani kujua usajili huo sasa ni wakina nani na nani na nani. Kama kiongozi sasa, naomba tuonyeshe vijana wetu wapi ambao leo mnawatambulisha.
Well, leo tunatambulisha wanamuziki wawili wakali sana kama tulivyotangulia kusema, sana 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 kwa mteja. Wa kwanza anaitwa Kela, karibu yangu hapa, dada yetu hapa anaitwa Kela, ni mwimbaji mmoja mkali sana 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 na ni hatari, ni hatari pia kwa watu wengine ambao wanatamani kufanya kama yeye. Ni hatari sana Dar es Salaam hii. Anaitwa Kela. Lakini wa pili anaitwa Angel. Huyo ni mwanamuziki pia ambaye ana vipaji lukuki pia. Pamoja na kwamba ni mwimbaji lakini pia anacheza baadhi ya vyombo vya muziki, ala za muziki ikiwemo drum set. Anapiga drum huyo dada vibaya mno. Nadhani wateja wa The Hurricane wawe tayari kuona balaa sana kutoka kwa wadada hawa wawili.
Okay, Kela, bosi wako amekusifia sana, nikasema sio kesi, naomba nisikie hata sauti kako wakati unaimba kanyimbo fulani hivi.
No, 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 no. I heard he sang a good song, and I heard he had a song. And so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Oh. Thank you.
Bana, kuna watu wanajua sana kuimba, kusema ule ukweli. Kitu ambacho nimekutana nacho hapa sijawahi kukiona sehemu yoyote ile, ni mara ya kwanza hii au inaweza kama mara ya pili, lakini hiki ambacho nimekuta hapa ni kitu cha hatari sana. Dada, hongera sana. Una sauti nzuri.
Asante. Thank you.
Umeolewa?
Hapana.
Mimi sijaoa.
Sawa.
Upo single?
Ndio.
Basi na upo single.
Okay.
Okay, nimependa sana ulivyoimba, una sauti nzuri sana. Unadhani sauti yako ndio kitu special sana ambacho kimepelekea bosi wako kuamini na kukuweka kwenye list ya watu hawa vidume hivi ambavyo tunaviona hapa pembeni?
Yeah, basically ni sauti, kwa sababu naamini bosi wangu ni mtu ambaye anaamini sana kwenye kipaji. Kwa hiyo kipaji huwa ni kitu ambacho kinajionyesha, kinazungumza chenyewe. Mbali na yote discipline, personality, ukiwa ni mtu mvumilivu, mtu mnyenyekevu, it's very easy kueleweka na watu ambao wanakuzunguka. So
Muziki unaonekana kama ni kitu cha uhuni sana hasa kwa wewe watoto wa kike. Nataka nione, nisikie mapokeo ya wazazi wako kutoka kwako. Walikupokeaje? Walipokeaje waliposikia kuwa unaingia sasa kwenye muziki wa dance?
mara ya kwanza haikuwa rahisi kabisa, ilikuwa ni ugomvi.
Yani ilikuwa ni ugomvi, hakuna mzazi ambaye anaweza kaelewa. Lakini kitu cha muhimu ni kuwaaminisha kwamba unachokifanya unakiheshimu, unakithamini, na ndo kitu ambacho mwisho wa siku ndo ambacho kitakuja kutupa kipato. So at the end of the day ilikuwa ni jukumu langu kuwafanya wao waamini kwamba ninapenda ninachokifanya na ninataka kukitegemea. So sasa hivi niko na wazazi wangu, we are fresh, we are good about it. Kwenye performances nyingine wanakuja kuniona, wananisupport, na The Hurricane pia wanaisupport na wanaipenda.
Okay, ni changamoto gani kubwa ushakutana nayo ikapelekea labda ukataka kuacha kabisa mambo ya muziki?
Changamoto zipo nyingi, lakini hazijawahi kunipeleka kwenye moment ya kutaka kukata tamaa. You know? Changamoto zipo nyingi sana, siwezi hata kuzielezea, lakini haijawahi kufika that level.
Bana, nadhani umesikia sauti ya dada yetu wakati anaimba, na kitu kingine nikukumbushe kuwa yuko single, na kuna mwingine hapa dada mweupe mweupe mzuri mzuri, dada mambo.
Oh,
Dadangu nimesikia unapiga drums. Wewe ni hatari.
ni kweli.
Nimeona pale madodo yako wakati unapeleka drums. Nataka kujua ni wapi umejulia drums hizi?
Actually drum nimejifunza mwenyewe binafsi. Nilikuwa napenda na nilikatishwa tamaa na baadhi ya watu waliniambia kwamba nikawa na practice mwenyewe, yani bila watu kujua. Baadaye ghafla watu wakaona nafanya hicho kitu.
Hongera sana, ni kitu kikubwa ambacho unakifanya. Of course kwa mimi ni mara ya kwanza kuona mtoto wa kike anapiga drums. Sijui kwa mwenzangu ambao ananicheck sasa hivi kupitia Carrymastory TV. Nataka uniambie ni kitu gani special ukiachana na drums ambacho unacho bosi pale akavutiwa nacho akasema huyu anatufaa kwenye timu yetu.
Kwanza nashukuru Mungu kupata bosi ambaye ni mwelewa, kwa sababu amekuwa tofauti sana, tofauti na ambavyo nili experience kwa mabosi wengine. Lakini pia ni mtu ambaye ni humble, hatumii pesa zake ama hatumii nafasi alionayo kwa ajili ya kuwanyanyasa watu wenye vipaji, bali anatumia hiyo kwa ajili ya kuwasupport. Hicho ni kitu muhimu sana kwenye maisha.
Bosi wako yuko humble sana, anamsifia sana. Ni pesa kiasi gani anakulipa? Niulize.
Hiyo ni siri yangu.
Hajawahi kuja kuna mabosi wengine kwa wazushi kabla ya kukupa ajira fulani au kazi fulani lazima wadai ngono, rushwa ya ngono. Kwa bosi wako ikoje?
Hapana, bosi wangu kwanza ameoa na ana watoto wake na ni mtu ambaye anajiheshimu na ana hofu ya Mungu. Kwa hivyo sidhani kama ana hiyo tabia, lakini kwangu hakuwahi kufanya hivyo.
Okay, natamani kusikia na ukiwa unaimba sasa sauti yako, maana sauti yako kama ina nini fulani hivi. Nataka nisikie kisauti kile. Ehe, unaelewa.
Hapana, sauti yangu imekauka, lakini sawa.
Okay. Sauti yake imekauka lakini sawa. Ashakizi eh?
Some people live for the future. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Yeah.
Tumekauka lakini ana uwezo kwa sababu mara ya kwanza akapokuja hapa alikuwa anatuimbia na alitupigia drums kabisa. Kwa hiyo uwezo wake tunaujua, hata mimi naujua of course. Nataka nisikie sasa kutoka kwa dada yangu hapa. Wasanii wa kike ambao wanaimba kwenye band wako wengi of course. Kuna kina Grace Matata, kina Luiza Mbutu ambao mimi nawafahamu. Competition ikoje kwako wewe?
Competition ipo na it's recognized. Na mimi naamini katika upekee. Unajua, I mean, tuko wengi ambao tunafanya mziki wa band, tuko wengi sana. Lakini kitu ambacho kitanifanya mimi nijiintroduce kuwa ni mimi, mimi ni Kela, Angel ni Angel, ni upekee tulionao. Kwa hiyo ni sio kwamba like kwa sababu wengine wapo kwa hiyo na sisi hatuna nafasi. Hapana, nafasi ipo. Yeah.
Sasa Kela, kwa sauti yako nzuri ambayo nimeisikia, nilitegemea utakuwa unaimba Bongo Flava na wakina Zuchu, wakina Nandy. Kwa nini umeamua kuingia kwa wazee?
Nahisi nani kiongozi wetu alikuambia kwamba band yetu sisi ni mchanganyiko wa miziki tofauti. Kuna R&B, kuna Bongo Flava, kuna kila kitu. Kwa hiyo mimi Siimbi nyimbo za
Wazee jamani, mnisamehe, sijasema wazee kulikuwa na maana mbaya. Sio mkanifungia ndani mkanidunda.
maana sikuelewi. Mimi naimba R&B na hata nyimbo ambayo nimetoka kuimba hapa na Angel tumeimba, that's pure blues, R&B. Kwa hiyo all of that. Yeah.
Nirudi kwako bosi. Bosi, natamani kusikia sehemu au kujua sehemu ambayo mnafanya burudani zenu ambako raia sasa wanaweza wakawapata.
Well, tunafanya sehemu mchanganyiko kwa sasa hivi, tunafanya Labamba pale Sinza, tunafanya Mtana kila Jumapili, Labamba kila Ijumaa, Jumapili tunafanya Mtana pub, tunafanya pia joint mpya ya sasa hivi mjini inaitwa Msizwa. Pale tunafanya pia Jumapili. Alhamis tunafanya Samaki Samaki Masaki kila Alhamis. Lakini pia tofauti na hapo tuna huduma zingine tunazofanya sisi kama The Hurricane. Tunafanya huduma za ushereheshaji harusi. Mimi ni MC, naitwa MC Mtama, lakini tuna DJ pia. Kwa hiyo tuna huduma inaitwa The Wedding Groove Package. Wedding Groove Package ni huduma inayohusisha MC, live band na DJ. Hivyo vyote sisi tunavitoa. Kwa hiyo tunafanya pia kwenye masherehe makubwa makubwa ya aina tofauti tofauti. Sio kwa sababu imeitwa Wedding Groove Package ukahisi hatufanyi kwenye sherehe zingine. Tunafanya kwenye corporate events, tunafanya kwenye mkusanyiko wa aina yoyote, matamasha ya aina yoyote. Tunatoa ma DJ, tunao wengi. Tuna sound setup kubwa nyingi, sio moja, set nyingi, lakini pia tuna live band kama unavyoona. Kwa hiyo tunafanya kwenye harusi pia huduma ya MC, DJ and so forth. Kwa hiyo karibu sana.
Okay, bosi, nimeona watoto wa kike ni wawili, waimbaji wa kike ni wawili tu mundani. Hamuoni kuwa mnawabana sana, maana vidume wengi ese.
Well, kwa sasa ndio hawa wawili, lakini sio maana yake ni mwisho. As I've said before, hapa ni milango iko wazi, tunaendelea kupokea kadri tunavyoona kipaji chako kinahitajika kuonekana, tunaendelea kupokea. Kwa mfano, nitoe wito, kama wewe ni mdada, msichana kama hawa tuliokuwepo nao hapa na unacheza ala yoyote ya muziki vizuri, tafadhali tutumie kwenye DM The Hurricane Band Instagram pale, tutumie video yako tuone unavyocheza, either solo guitar au drum au piano au kifaa chochote cha muziki. Tutumie video yako pale tuone, tutakuita tupitie tuone unavyoweza kufanya ili tuone tunawezaje kukisogeza kipaji chako duniani, Watanzania na wateja wetu waweze kukiona. Kwa hiyo hawa ni mwanzo tu, lakini tunaendelea na walikuwepo wengine wengi pia wametoka hapa wameendelea na shughuli zingine, wamekuwa wakubwa zaidi, wanaendelea na professions zingine au hii katika mtindo mwingine. Kwa hiyo hapa ni njia nzuri ya watu wenye vipaji vizuri.
Bana wadada, hii ni fursa kwenu kama unaweza kucheza chombo chochote kile cha muziki, unaweza kuwacheki wao kupitia Instagram account yenu ambayo inaitwa
The Hurricane Band, au unaweza kuingia kwa MC Mtama, kote sawa. Karibuni.
The Hurricane Band au kwa MC Mtama. Ile jina la MC Mtama.
MC Mtama ni jina la ukoo ili la babu. Kwa hiyo tulipoamua kufanya branding ya ushereheshaji pia tukasema okay, tutumie jina la nyumbani kabisa ambalo tayari ilikuwa linafahamika katika mtindo mwingine kupitia mzee, tukasema tuteleze nalo hilo hilo.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka nigusie sehemu moja ya discipline. Discipline hapa ikoje kwa wafanyakazi wenu pale ambako labda wanachelewa kwa sababu lengo ni kufanya kitu kikue na kufundishana kwa ujumla. Discipline ikoje kwa wafanyakazi wenu?
Discipline ina relationship kubwa sana na mapenzi. Yaani kama mtu anapenda anachokifanya, anafurahishwa na anachokifanya, basi automatically atakuwa na discipline. Kwa mfano, hawa wanamuziki wanapenda kuimba na kupiga muziki. Wanapenda kupiga muziki mzuri. Kwa hiyo tunapohitajika kuja mazoezini, yeye mwenyewe tu utakuta anajikuta anawajibika na mwenyewe anatamani kuwahi kufika mazoezini. Na ukiangalia hapa tunapofanyia mazoezi ni studio. Sisi tuna studio pia hapa tulipo. Kwa hiyo msanii anaweza kuwahi masaa kadhaa kabla akarekodi ngoma yake free, na tunawakaribisha pia mtazamaji, kama unajisikia kurekodi ngoma karibu sana. Hii ni studio ya band, lakini pia tunapokea watu wa nje, unaweza kuja ukarekodi. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo watu watawahi kuja kwa sababu nyingi, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri. Na kama unavyoona washikaji hapa, umetuita wazee, mzee peke yangu hapa. Hapa washikaji wote unaona hapa wote, yani kama unavyoona ma handsome.
Bana watajitambulisha, naweza nikaanzia upande huu hapa, mwanangu sijui anaitwa nani. Bana, mambo vipi?
Aise ni poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Johnny Michael.
Unapiga chombo gani au ni nani hapa?
Aise mimi naimba.
Unaimba. Nilisikia wakati unaimba mzee, una kipaji sana, una sauti nzuri sana mwanangu.
Asante bro.
Hongera sana mzee. Bwana mjumba, mambo vipi?
Shwari shwari.
Bwana hadi nachapia. Okay, wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Kwesha Fara.
Okay, wewe una deal na nini hapa?
Mimi naimba.
Unaimba.
Yes.
Lugha gani?
Lugha yoyote tu.
Nimesikia kitu unaimba sijui ni lugha gani ile, nikasema hatari.
Yes.
Kiportugizi.
Kireno.
Bwana washikaji wanaimba hadi Kireno. Hiyo nakuachia wewe, ukikutana nao maeneo nini utajifunza. Bwana ni aje?
Shwari.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Peter.
Peter.
Peter kama Peter tu.
Wewe una deal na nini hapa?
Mimi naimba, mimi na MC. Kidogo kakangu hapa ananipa tips.
Mwangu unaimba sauti ngapi bwana? Mimi naimba.
Sauti yote tu tunaenda tu.
Au sio? Oh, wewe wanatupita bwana ni aje?
Roja Roja, naitwa Roja Roja.
Okay, Roja wewe una deal na nini hapa?
Mimi mwimbaji mwanangu.
Mwimbaji.
Naimba nyimbo za bakulutu bakulutu, za kibongo flava zote tunachanganya.
Wewe mwanangu mbona kama unaimba zile nyimbo za mazishi zile zile. Umepoa sana.
Za mazishi, za kupoa tunaimba, za kuchangamka tunaimba zote. Si unajua inategemea watu wapo kwenye mudi gani.
Okay. Bwana mwanetu ambaye anafuata sasa hivi anapiga solo jamaa, anakuna vibaya mno, sijawahi kuona. Nadhani hata pia hujawahi kuona. Bwana ni aje brother?
Shwari kaka.
Okay, jina unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Okay. Una deal na nini hapa tukiachana na solo labda?
Ni gita tu.
Ni gita ndio una deal nao sana.
Yeah.
Nani amekuinspire kwenye upigaji wa gita?
Wengi, mimi nawafuatilia watu wengi sana.
Kwa hiyo mwenyewe kuona ujifunza, umejifunzia wapi?
Nimejifunza kwa watu, nimesoma soma pia.
Dada yetu alisema amejifunzia YouTube kupiga drums. Nadhani baadaye utaona vile ambavyo anapiga drums. Sijamalizana, kuna mkaka mwingine hapa. Okonkosole nimekuja ghafla. Bwana aje.
Poa, niambie.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mfelo Base.
Okay, Msolo bass.
Mfelo Base.
Mfelo bass.
Yeah.
Wewe unapiga bass.
Yeah.
Okay.
Mpiga bezi kutoka Hurricane Band.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Nimesikia mambo yako.
Asante sana.
Mwanangu anatokea wapi kule kwa watu weusi Burundi sijui ni wapi?
Mimi ni Mtanzania Msukuma.
Msukuma.
Nimetokea Geita.
Wasukuma wabishi sana nasikia. Bana, kama ambavyo wameweza kujitambulisha na dada zetu walishajitambulisha hapo mwanzo, Angel na Kela, huyu anapiga drums. Nadhani tutajionea hapo baadaye vile ambavyo yeye anafanya, au sio? Bana, usisahau kuwafollow kwenye page yao kwenye Instagram page yao wanajulikana kwa jina la The Hurricane Band. Okay, ni vitu vili kimoja ni sawa, au sio? Bana, mimi ni jirani yako naitwa Nicky Tozi. Sitaki kuondoka bila ya dada yetu kutuonyesha madoido yake pale anapokuja kwenye swala la drums, au sio? Tuanze tukacheki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.